Pole sana.
Kazi za leo zilikuwa nyingi, zimenishika, zimenibana. Yaani hapa nasikia tu ilikuwa nafaa nioge nile nilale, lakini kwa njia nilionayo, please naomba tu just leta chakula nile, afu wallahi nikapumzikia ingine baadaye.
Chakula. Mimi siwezi kuingia jikoni naanza kupika pika na makucha yangu hapa aanze kuharibika. Nishakwambia leta mfanyakazi. Hutaki kufanya hivyo. Alafu nakuja naomba kabisa chakula, naonyesha mguu. Mimi sio kama ule Shamila wako alikuwa anashinda jikoni anakoropa nyumba ni kazi iliyonileta hapo naifahamu. Nikufurahishe chumbani, jipodoe, vitu kama hivi, vitu vya kupika pika, kukoropa, nishakwambia leta mfanyakazi. Nafikiri hiyo imeeleweka.
Hanifa, Hanifa, umeongea kitu gani?
Umenisikia?
Kweli unakuongea kauli kama hizo? Just tu kupika kupika, mpenzi wangu, sweetheart wangu. No, calm down.
Mimi siwezi kuwa naingia jikoni kila siku niko napika, niko napika. Nitakosa hata muda sasa wa kuoga, nijiandae kwa ajili yako.
Okay,
Tafuta mfanyakazi, pesa haukosi, tafuta mfanyakazi.
cool, fine. Sasa nataka nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua kama nakupenda kana sana.
Sana. Hiyo naifahamu.
Unajua kama nafsi yangu mali yako. Unajua kama nafsi yangu ni ukumbi wako.
Ndiyo.
Ni mengi sana nimefanya because of you to show that I love you and I need you in my life. Mambo gani ambayo unaniambia? Mara ngapi mimi naingia jikoni?
Tunahitajiana katika maisha, lakini hauwezi ukanifanya mfanyakazi kama sasa. Hayo mapenzi yako kwangu yadhihirisha kwa kuniletea mtu wa kunisaidia kazi.
Mfanyakazi wa leo unaweza ukapata mfanyakazi akakuiba akakupora vitu vyote vya ndani. Na unajua swali la mfanyakazi liko linashughulikiwa mpenzi wangu.
Ataiba.
Lakini kwa hiyo muda ambao tujapata mfanyakazi, tusaidizane basi at least. Leo inakuwa kama sio mimi napika chai hapa ndani, chai hainyweki. Ndio mambo gani anipa mpenzi wangu? Leo kama sio mimi napika hapa hapaliki. Look like this time
Hii kipindi ambacho tuna
I'm just come back home. Sishindwi kwenda kula. Mimi nikiamua hata kwenda kula na hoteli Tanganyika, pesa ninayo. Mahoteli mangapi ambayo napita, nimekuja nile hapa.
ndio twendeni huko hotelini mpaka tusubiri hicho kipindi tutapata mfanyakazi.
Hanifa, sikia nikwambie, nakupenda na roho yangu moja, nakupenda mimi wote, ila please, nimekuleta hapa ili tusaidizane.
Na
Nimekuleta hapa ili nipate faraja kutoka kwako. Nimekuleta hapa ili nione utofauti wako, unionyeshe maarifa yako, uboreshe kuliko gisi mwenzako alivyokuwa anaboresha.
sasa faraja yangu kwako ni kukupikia kila siku. Unataka mimi niwe mfanyakazi wako, semesha ukweli, na mimi siwezi kubaliana na hilo.
Hanifa, nikuulize swali. Aliyekwambia kama wewe ni mjuzi, ni mbora katika maarifa ya chumbani kuliko Shamila ni nani?
Wewe unajulia wapi?
Mimi huyu? Labda kwenye ndoto. Hanifa, sio siri, sio uongo. Unazidi kujichimbia shimo na kujifukia mwenyewe. Unazidi kunionyesha utofauti.
Kivipi tena? Nina kazi zingine mimi za kufanya, ya kupika, sijui nini, kufagia, koropa nyumba, tafuta mfanyakazi.
Cool. Fine.
Nakuwa sina utofauti sasa na Shamila, nikishinda jikoni niko napika nini na nini.
Hanifa mpenzi, Hanifa, kazi gani ambazo uko nazo?
Hayo yote ni ya mtumishi, nishakwambia ni ya mfanyakazi.
Okay.
Ushaelewa? Kama unaona vinakukera, sijui vitambaa ni vichafu, mavyombo yamechafuka, chukua vyombo, kosha vitambaa, safisha, kafue.
Oh.
Juu vinakukera, hutaki kuleta mfanyakazi, alafu unakagua kagua vitu, ifanye wewe, mimi sikuja kuwa mfanyakazi wako. Nafikiri hiyo imeeleweka. Mimi nakuelewesha muda mrefu, naona hutaki kunielewa. Kuhusu chakula, uende hotelini kakule huko ma restaurant.
Hanifa, I'm sorry. I'm sorry, Hanifa.
Ni achana na mimi.
I'm sorry. Lengo langu sio kugombana na wewe. Lengo langu sio kukasirikisha mpenzi.
Ungekuwa hautaki kunikasirikia, ungeleta mfanyakazi na sio kunikagua kagua, sijui hivi haviko sawa, vile haviko sawa, mambo ya mfanyakazi unanivamiza mimi, vitu vyote unataka ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Utanisamehe mpenzi wangu. Niliombea msamaha lakini nakutaka radhi please. Na mikono please. Na masikio nashika. Na mdomo nafunga.
Mimi umeshanikera hapo, umeshanikera, sijui ni vitu gani, sijui umechoka, kaa hapo utajijua.
Please.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mami. Hey Nura, mambo? Pole na mzigo wako wa sakoshi, umechoka mtoto wangu. Ehe. Mami, leo mmefanya nini shule? Mmesoma nini? Niambie. French. Na nini nyingine?
Nasoma French na Kiswahili.
Na Kiswahili na Kirundi. Oh, mashallah. Ehe. Najua unasikia njaa eh?
Nasikia njaa. Utakula nini?
Leo ni siku ya Ijumaa. Si unajua siku ya Ijumaa kila siku nafanya pilau. Nafanya pilau.
Pilau?
Nafurahi eh? Unapenda pilau wewe? Sasa nifanye pilau, niwafanyie juisi na papa. Unajua papa siku ya Ijumaa anapaswa kula chakula kitamu. Sivyo? Na wewe utafurahia kile pilau.
Nitafurahia sana.
Sana eh? Sasa kwenye kabati nimekuwekea matunda. Kisha ukimaliza utakutana chakula tayari. Alafu utachangia na daddy. Sawa eh? Love you. Oh, oh, oh. Haya. Bwana begi lako weka ndani. Okay? Kwa huyu jamani. Nimfanyie pilau yake haraka.
Yaani nakwambia niliyokutwa nayo huko ni majanga matupu. Najuta, tafadhali ningebaki kwa mume wangu, alikuwa ananipenda. Lakini nakuzana na balala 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 huyo. Ya Rabbi.
Sasa Sele amesemaje?
Hiyo kiseli chenyewe cha Lukilo sijui nimekikosa, nimeshakitafuta. Yaani Bujumbura nzima nimekikosa.
Mimi siwezi amini kama Sele ndio wakufanyia hivyo rafiki yangu. Pole sana, umelia sana mpaka na macho na vimba.
Rafiki yangu, unajua alikuwa mwatu alikuwa ananishauri nikatafute maisha.
Pole. Pole sana kweli. Pole. Pole wallahi.
Nitakuwa mgeni wa nani?
Nakuonea huruma lakini ndio, lakini kama Sele ndo ameamua kufanya hivyo kujificha utampata tu.
Ukimwi mimi nitakuwa kituko mjini ara.
Pole sana. Pole.
Nateseka mimi, mimba nitalelea kwa nani mimi? Mimba haramu.
Ni matatizo lakini pole sana. Pole sana. Umelia sana rafiki yangu.
Sijaina hadi macho yanauma, nakwambia nimeshateseka mara shida.
Acha sasa. Pole sasa.
Sasa amenisaliti wanaume wote hapo, mimi nasikia na wachukia
Pole sasa.
na ufizuli wangu wote na ujinga wote nimetenda.
Basi, basi. Basi. Basi ndio hivyo. Yaani rafiki yangu mimi naona hivi. Tuende kwa mganga wa kienyeji. Tuone kama tutapata mume wako au la, sijui kama ni Sele apatikane, maana naona ni matatizo makubwa. Eh?
Yani good idea. Yani unanipa mawazo mazuri, lakini hata nataka nirudi kwa mume wangu. Nampenda mume wangu, yani najutia makosa yote nimefanya, lakini sasa atanikubali na huyu ujauzito,
Ndio sasa tuende kwa mganga wa kienyeji juu hawezi akakukubali. Sasa tukienda kwa mganga wa kienyeji tunajua mambo yao, atakufanyia labda ukarabati ikiwezekana.
labda anisame, lakini hata nisame na ujauzito na ukimwi.
Utamuonesha yale mapenzi yenu ya zamani, labda ataelewa.
Ninamjua, lakini ninachokihitaji kikubwa, naenda kwa sababu ya Sele, yani ninataka mkomeshe. Nataka mkomeshe
Usimkomeshe, kabla hujajua, labda atakupokea Sele.
Sele. Sele hawezi.
Ona sasa wewe tufanye hivyo hivyo, tuende kwa mganga wa kienyeji.
Ukishika simu, mimi sipendi uingie katika mambo ya game sana, hapana. Game unacheza kwa dakika chache tu, lakini mara nyingi watu wanasoma Qur'an, tuwezijue herufi, sawa? Unaona kama hivi zinazopita hapa, sema alif, ba, ta, tha, tia ulimi tha, jim.
Alif, ba, ta, tha, fa, jim.
Umeona eh? Hizi herufi tamu. Hebu zirudile tusikie.
Alif, ba, ta, fa.
Mashallah, good girl. Mimi nakupenda wewe unavyohifadhi, sawa? Sasa leo tumesoma Qur'ani, umeshajua sura al-Fatiha, sivyo? Hivi sasa ni muda wa kufanya nini? Devoir ya shule, homework. Kalete kitabu chako na kalamu nikufanyishe homework, sivyo? Baadaye, alafu game inachezwa dakika 5, Qur'ani inasoma muda mrefu, sawa eh? Haya, kalete.
Ayuha ayuha ayuha, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Karibu mume wangu, karibu.
Asante, asante, asante.
Vipi hali zingine?
Salama, alhamdulillah.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama.
Heri.
Ah, heri alhamdulillah, karibu.
Mashallah, mashallah, asante.
Karibu, karibu keti.
Asante, asante. Ya Allah, bismillah.
Ah, vipi hali nyingine?
Salama, alhamdulillah. Habari zenu hapa?
Sasa mbona joto jamani?
Mihangaiko ya bibi, mihangaiko kabisa.
Mihangaiko hiyo. Pole sana.
Na
Nikuletee maji ya kunywa, juisi?
nipe maji kwanza.
Maji eh?
Juisi nitakunywa nikimaliza kula.
Mashallah. Hamna.
Aha. Kwanza nipe maji afu baadaye juisi.
Aya, nakuja.
Mashaallah, mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar kabir.
Pole pole na mchoko.
Asante.
Maji kwanza ya baridi kidogo.
Nashukuru. Vipi Nura na hali gani?
Karibu mume wangu.
Asante, asante.
Pole na mchoko. Ah, Nura. Awe kwa babako.
Asalamu alaikum. Hamjambo. Nura vipi?
Salama.
Habari ya kushinda? Salama. Ehe. Umeshakula? Oh.
Nimeshakula.
Umekula nini?
Nimekula wali.
Wali wa sami, pilao, sijui nini inaitwaje ile?
Biriani.
Biriani, sijui. Umekula wali gani? Mashallah. Ulikuwa mtamu eh? Ah, wewe au ni kwa sababu mama yako mdogo ndio kapika?
Tamu.
Hapana, ni mtamu, ulikuwa mtamu.
Amependa mwenyewe. Amekula kiasi ambacho nashangaa.
Mashallah, unajua huyu alikuwa hana tabia ya kula sana. Ndio maana naona wakati mwingine anakonda konda kama babake. Lakini kwa sasa mashallah naona kwanza nuru inaweza kupatikana vizuri, alafu anaanza kuwa na tabasamu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipe kheri.
Mashallah. Amina, amina, amina.
Yaani jiwaze mtu ambaye ndio sasa mamake mzazi. Yaani wakati mwingine mtoto akikwenda kwenda shule, hajaandaliwa, hajafanya, lakini hivi mashallah mambo mazuri. Kwa naona anafurahi furahi tabasamu vizuri.
Alhamdulillah.
Sasa kwa hiyo utakwenda, nenda ujiandae, jioni nataka nikupeleke kutazama minyama.
Ila kabla ya kwenda tunafanya devoir, au sio? Ya shule. Sawa.
Nafikiri vyema ungeifanya tukitoka huko, maana kwa sababu tunaona ukimfanyia homework kabla hujaenda huko, akifika kule tazubazuba alafu baadaye atasahau. Kumbe kheri zaidi afanye baada tukitoka huko.
Yeah. Okay, it's fine. Haya, kabadili nguo twende.
Si ndio?
Inshallah.
Nenda ujiandae, Eti Haya.
Nafurahi mwenyewe.
Kweli nashukuru, kweli nashukuru sana.
So,
Mashaallah.
Sijui unaanza kula, sijui unaanza kuoga.
Sasa acha nijimwagie maji mara moja. Mwagie maji kwanza kidogo alafu nitakula baadaye. Kwa sababu najua ni kila kabla sijaoga nakuwa mvivu.
Ah, haya, twende bafuni basi nikuoshe.
Bismillah.
Ah.
Kulo kafulani mtoto wa mama. Usijali. Nimeona kila kitu. Nimeona kila kitu. Kulo kafulani mtoto. Mnakuja hapa mnatafuta mambo mawili, si ndio?
Ndio.
Tumeona kila kitu, tumeona kabisa. Lakini acha tufanye kazi kidogo, ila majibu mtakuja kuyapata kutoka kwa kiti wetu.
Karibuni mashosti, poleni sana kwa ile ambayo iliwakuta wote.
Asante.
Habari za Uarabuni? Sema, tunajua kila kitu. Unakuja kumaliza Sele, si ndio? Unataka umfanyie kitu kibaya.
Ndio mganga, hadi mume wangu namhitaji, nahitaji kikubwa zaidi.
Tunaona kila kitu, tunaona. Usingoje kusema, ila mimi hiyo kazi nahisi kwamba itakuwa ngumu kidogo. Acha nimwite mume wangu.